Kuna habari ambayo nimeipata kuhusiana na Jux pamoja na Karen, ambapo unajua Jux sasa hivi amemuoa Priscilla. Sasa hii habari nikaona hapana, niweze kuizungumzia kinagaubaga, na kwa wale ambao kwa labda hawajaipata hii update ni kwamba WANAIJERIA ni kama wamemchamba Karen, na kwa namna moja ama nyingine wanasema kwamba sio mzuri, huwezi kufanisha na Priscilla, hajaenda shule, hana hela, yani ni mtu ambaye kiukweli wenyewe wanamuona ni wahovyo kweli kweli. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni vitu vya kawaida waga vinatokea, na kama uko hujui ni kwamba kabla Jux hajamuoa Priscilla ni kwamba huyo Karen alikuwa katika mahusiano na Jux, lakini inasemekana kwamba Karen ni kama kuna kitu amewagusa WANAIJERIA, yani wamemjia juu vibaya mno, ambapo kuna hii timu Hamisa wanasema kwamba ifike hatua WANAIJERIA wamwache sasa Karen aishi maisha yake. Ameshamwacha huyo bwana muda na yeye ndiye aliyemwacha Jux, au sio bwana? Sasa maneno ya nini? Au Jux anamwambia hapati usingizi kwa ajili ya Karen au shida nini? Mama mkwe mapovu yanamtoka kabisa. Au Karen kama mzuri mbona haolewi? Sio kila mtu anataka ndoa jamani, hapa mmenikwaza. Tutarudia ya maneno, mwacheni Karen akasome, she is young. Kinachoniuma kusikia Jux kumbe bado anamcheat Pris na ile dada mweupe muuza vipodozi. Kwa hiyo hii ni voice ambayo ilikuwa ni ya mama yake Priscilla, yani mkwe wa Jux, na tunaona hii yote inasemekana kwamba huyu mama alikuwa na wajia juu. Unakuta kuna mashabiki ambao wanachokonoa vitu. Sasa mwisho wa siku mama mtu akaona hapana, lazima aingilie kati kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko sawa. Anasema kama huyu ni mzuri, kwa nini haolewi? Au vipi? Sasa ukifuatilia vizuri katika haya maneno kwenye hii peji, anasema kwamba Karen ndiye aliyemwacha Jux. Unaona? Na alimwacha muda mrefu sana. Na kwa namna moja ama nyingine kuna kauli inasemekana kwamba Karen ni mzuri kuliko Priscilla, kitu ambacho kimemfanya mama yake Priscilla ni mkwe wa Jux kukasirika na kuongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa timu Hamisa anasema kwamba ifike hatua WANAIJERIA wamwache Karen aishi maisha yake kwa sababu bado ni mdogo, na kuna moja ama nyingine inaonekana pengine labda Jux aliwaambia labda hapati usingizi kwa ajili ya Karen, au sio? Kwa hiyo inaonekana povu limemtoka sana mama mkwe wa Jux, kitu ambacho kimeleta mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mmoja akaandika kwamba wangejua Jux kwetu kama kijambio cha kuku wangesengenya mtoto wa watu. Great you people. Yeah, you just bitter. Mmoja anasema kwamba sad truth, our biggest artist here is Diamond and Alikiba. Pengine hawamfahamu. Jux Tanzania ni kama kawaida tu just mengine haya sasa ukiangalia kwa sababu wana matusi kweli kweli. Anasema that's the reason the majority you are making its life like hatari sana. Mwingine anasema it's you in that position you trying to put us. If you know you have it all, you're supposed to be quite happy, enjoy your victory. Why you sweeping like this? Whatever you're saying about Prissy, we well and good. She's blessed, smart and beautiful, and married to Juma. Good, wish them the best too. But that beauty and brain is not a personal item or owned by one. Akimaanisha kwamba huyu mama ana complain, kwa nini huyu anasema ni mzuri, mbona haolewi? Vitu vingine jamani, sio kwamba wengine wote wanataka kuolewa, hapana. Kama hapa anasema kwamba beauty and brain is not a personal item. Afu akaendelea, accept even if Karen and Juma didn't work does not make Karen a bad guy here or your enemy. Take a chill pill. You are the man, enjoy. Stop coming for innocent girl. If he said all that about Karen, you should take it as a red flag and stop using them against Karen because she ain't your son's wife or your daughter. Hello. Hapa ujumbe umefika kwamba kuna wakati mwingine unataka mfano, kuna zile red flag ambazo mtu akifanya unajua kwamba hapa hamna mapenzi.
Sasa ukifuatilia Jux ni kama kuna vitu ambavyo kavifanya, pengine wamevishtukia, pengine KAREN labda kuna namna moja ama nyingine kawakosea, kwa hiyo inabidi wapambane. Anasema nobody using them Nigeria did not bully KAREN first, in case you didn't know how it started. Tanzania started bully PRISCILA, especially this page. He bullied the fame PRISCILA, calling her all kind names. I told he should not get us started because it's gonna be brutal. He bring PRISCILA Pete and KAREN today. Then majority of Tanzania started to PRISCILA do accept have to fold our hands and your us guys bully her. Vanessa is married to a Nigerian man. We Nigerians never for one day. Ah, I say. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sometimes hii lugha inaweza kuleta matatizo, lakini all in all ni naweza kusema kwamba ni entertainment, ni game. Mm-hmm, ni game kwa sababu kwa upande mwingine WANAIJERIA wamemjia juu KAREN. Akasema kwamba beauty ana sio mzuri, afu hana akili. Kwa hiyo namuona PRISCILA kama lulu, na kwa namna moja ama nyingine PRISCILA ni kama kuna kitu hakiko sawa. Inasemekana kwamba JUX anamchuti na mchiti na mwanamke mwingine. Inaonekana PRISCILA japo ni mke wa ndoa, lakini anamhofia sana KAREN. Haya maneno yasingekuwepo, yeye ndo anayapeleka haya maneno kwao, ndo maana mapovu yanawatoka. Kwa hiyo maana yake kuna vitu anavipeleka PRISCILA kwao, kwa wale wanakasirika, wanatuma voice note. Mwanzo insecurity inamtesa KAREN, kamwacha JUX muda sana, kama mume anamchiti na ajiangalie kuolewa imaanishi ndio umemaliza kila kitu. Mume kuchiti ni maamuzi yake na ni dalili kuwa hakuheshimu na asipoangalia talia kila siku kumtuhumu KAREN wa watu asije mroga tu, maana wachawi kweli hawa. Mtu kisha move on oh, lakini bado wapo unasema unataka haya. Unasema wao wenyewe wanakubali KAREN ni mzuri, hebu wamwachie mtoto wetu. Kwa wao wenyewe walikubali kwamba KAREN ni mzuri. Sasa kwa nini waendelee kumzungumzia? Haya, KAREN ni mzuri, sio Watanzania ni wazuri bana. Kwa KAREN alikuwa ni Mtanzania kwa haya, PRISCILA akiwa kama ZUCHU atadumu kwenye hiyo ndoa, ila kama akisema afuate akili za kwao, wewe utakuwa pressurized, ndoa itamshinda mapema. Kama ZUCHU tu basi atawin. Wakimwangalia KAREN ana wa intimidate kwa sababu ni mzuri sana, ndio maana wanaongea hivyo. Yani sijui kwa nini hawa Nigeria wanamuomba JUX kama Mungu. Hawajui huko Bongo JUX ni wa kawaida tu. Kipindi yule ni kijana wa Kiislamu ruksa kwa wake wanne, na hao wapopo washukuru tu wana vihela. KAREN ni mzuri bana, ni vile tu hiyo bahati imempita. Mtoto wao kaolewa hasa, kwa nini bado hawajiamini? Kwa hiyo kutokana na pesa walizonazo kama familia, ndio maana tunaona PRISCILA amepata bahati. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.